Wacha niwapatie before I move, wacha niwapatie my stripper club experience. So Friday usiku nishadungiwa na ilikuwa ni Friday ama ilikuwa Sato usiku nishadungiwa na Daddy V, akasema tuishie. So tukiishia, the first place tuko tunaishia, akasema hii place hauwezi ingia bila ID. And you know, like as a Kenyan tumezoea tutembeagi na ID ovyo ovyo, kwa sababu hutaki fala fulani achukue ID yako aende open M-Pesa, then aanze kuvuruga, then ikuletee shida. So if you can leave your ID at home, you leave your ID at home. So of course I don't walk around with my ID. So sikuwa na ID yangu. So the next thing that happens is tukaenda kuingia kwa club, akaniambia hapa wata need ID. Na check nje naona security ni walami. So nikauliza, jo, huko ni aje? Akaniambia huko ni mastrippers walami. So nikamwambia, jo buda jo, mimi ni mtu wa melanin, like all shades of black, from the most dark skin black girl to the most light skin black girl, as long as kuna melanin at some level niko interested. But hii melanin ya kilami kabisa sitaki. Yani hii watu walami kabisa sitaki, yani it's not kitu nimekuja kuona. Why? Because it come to dancing, it's not like white girls are known for that. Although siku hizi jo nimekuwa surprised nikitembea huku naona wengine wako thick. Yeah, so yeah, wamebeba matako wanakaa African. So but ikikame to dancing, sifikiri walami wanaweza, unajua strip club it's such a black art hiyo kufanya vitu kalikali kwa stripper pole. So in the process wakasema kama si hivyo basi tuishie a different place. Tu tukaishia place inaitwa, tuna place inaitwa nini? I think inaitwa Cabaret. So kuingia Cabaret, at first of all I was judging it because tuliingia tu hivi kabla tukia pale kwa reception. So nimetoka kuambiwa Colorado is a military city au Colorado Springs. So ukisikia hizi ni ya military. Wow. He said history ya strippers, every time I try to give it, something happens. So leo ni the military, like the hao ni wale military wakisikiaga mkisema Kenya is a sovereign state wanacheka, of course. Kama fala wakiamua kutukujia wanaweza tumaliza in one day. So yeah, so niko napatia story. So ikakuwa tuishie place inaitwa Cabaret. So hii Cabaret nikaambiwa kutakuwa na Latino girls and black girls and maybe one or two white girls, although I didn't see any white girl. So kitu ilinijazz ni vile tulifika tu kwa mlango, immediately tumefika tu kwa mlango hivi, Daddy V akachukua madola, like ma $1 bill kibao. So ikakuwa like damn, okay, sasa tunaingia. Akanipatia I think around $40. So mi natembea na $40 nimezishika hivi because that's what I see people doing in movies. Immediately nikasikia tu kitu warm imeniguza kwa mkono. Alafu nikasikia papi, kuangalia jo kitu warm jo ilikuwa matako. Huyu dem fulani Mlatino alikaa mtu akaniwekelea matako. After niwekelee matako nikakuwa like shit, this is interesting, but nikafikiria ataka kunipatia private lap dance and that's going to be expensive. So of course nikamwambia siko tayari. Daddy V akaanza kunicheka kwanza, akaniambia hizi madola uko nazo anafaa kukutwakia alafu namrushia. Okay. Sawa, so tukaenda tukakaa chini, alafu kila mtu akaitisha drink. Mimi nikaitisha Coke yangu kama kawaida, kachukua ka Coke nikaanza kukakunywa. Hiyo time nakaa kunywa, naanza sasa kucheck watu. Sasa nimeingia kwa stripper club, let me start checking what's going on here. Kuangalia stage kulikuwa na dem black, no dem alikuwa anakaa ni kama alikuwa na ball, so that looked weird. So huyo dem akaenda hapa akikatika, alafu yeah, anakaa ni kama yuko na ball. Nikashindwa jo ni aje, nikauliza huyu dem mwingine alikuwa na Daddy V, ndio dem akaniambia that ama dem au enda wanazaa, then wakishazaa lazima they have to go back to work. It's America, capitalistic society, so that's the reason why the girl alikuwa anakaa ni kama yuko na ball. So yeah, akaanza kukatika hapo na hiyo ball yake, and then kulikuwa na mwingine alikuwa anakaa ni kama yuko na Down syndrome, kichwa yake ilikuwa inakaa just funny, funny, funny looking, but when she started dancing, damn, yeah, ilikuwa kali kabisa. So huyo dem akadance, alafu eventually kadem fulani kalatina kakaingia pale, na kalatina kalikuwa na itina, So nikasema since msa aliniambia nikiona dem mzuri naweza mwambia akuja nidansie, nikasema nataka huyu. But huyo dem akakaa akanipita tu, nikashindwa ni gani, mbona unanipita? So huyo dem akapita akaenda kwa stage hiyo, kuna stage mbili, akaenda akashake matako alafu akarudi. So after arudi sasa ndiye akakaa kunipatia my private dance na uff, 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 huyo Latina alikuwa na itina jo, alinidansia akanidansia hapo kidogo. Niko hapo juu anapigana na mashilingi, ilikuwa ile design sasa. Madhangu angeona hiyo video singewahi face mother tena. Niko hapo juu nawekewa matako alafu akaturn. After a turn ametoa ile nini, ametoa ile, hakuwa na bra hu, akaanza kunitandika na matiti za Kilatina jo. Ushaisikia kufungua mdomo but ukajua it's a felony, so huwezi fanya hivyo. I think it's a felony. Ningepatikana hapo ingekuwa sexual assault. So alinitandika na matiti kidogo, ni tena ile happen. Ile akanidansia hapo. Yeah, niko hapo na check out matatu zake, karibu nimuulize like, why are you doing this? Are you doing this for college? But nasikia mademu anatengezaga do mzuri kabisa, especially place ka ATL. Ati kuna mademu anatengezaga like even one weekend, like on a weekend, Friday, Saturday na Sunday anatengeza kitu kama thao tatu, thao tatu, thao mbili, like 8,000. Like in a month anatengeza over $30,000. So it's a little, yeah, it was a good experience. So yeah, nilienda hiyo strip club, alafu sasa ni vile msee fulani hapo amesema ni for research purposes only. So the place na plan kuishia my next strip club itakuwa ATL, alafu sasa nirudi Nairobi. So ATL nasikia ni madem ma black peke yake, alafu wanavua kila kitu, hawako wanavua kila kitu, wanabaki na ngodha. Yeah, so unaweza check ile nini, but anakuja tu ana grind kwako, anakutandika na matiti, unashindwa na your life choices, eh? Kuna time nashindwa lazima nirudi Kenya, alafu nakumbuka niko na familia, rudi Kenya bwana, rudi stripper. Yeah, so ilikuwa hivyo. Nilirushia kina Ian na Rapture hiyo video. Sijui hizi raya, sijui kwa nini hazijabonga hiyo story. Nirekodiwa jo nikazirushia like shit, ilikuwa kali sana. So that was my stripper experience. Saizi nataka kuswitch